Hey, mambo vipi? Nahitaji kuelezea tatizo la kuziba kwa mirija ya mikojo au mrija wa mkojo. Huu kwa kitaalamu tunaitwa urethral structure, yani ile system nzima ya mkojo kutoka kwenye kibofu mpaka kuja nje, kutoka nje. Sasa kuna mrija ambao unapitisha mkojo kutoka kibofu kutoka nje. Hasa ile mirija ile kuziba. Nataka leo tutaelezea ile mirija ni kitu gani kitasababisha mirija izibe na dalili zake pamoja na jinsi ya kuzibua au wanafanyaje ili kuzibua ile mirija ya mikojo. Pia tutaelezea pia na nini ufanye ili kujikinga na ile swala. Ila kwanza kabisa please naomba msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yetu kwa ajili ya support yenu na kwa ajili ya kuboresha. Kama una kitu chochote unahitaji kuuliza, uliza, utajibiwa. Okay, kwa ufupi huu mrija wa mkojo ni kiungo au ni mrija ambao wenyewe kazi yake ni kutoa mkojo kutoka kwenye kibofu kutoka nje ya mwili. Umeona? Huu mrija wa mkojo unaposinyaa au unapoziba kutoka kwa mkojo kunakuwa na tatizo sana na kunasababisha maumivu makubwa sana. Sasa kusinyaa au kuziba kwa mrija wa mkojo kwa kitaalamu wanaita urethral stricture. Urethral stricture ambao vinaweza kusababishwa na vitu vingi sana. Unaona, kati ya vitu vya hatarishi ambavyo vyenyewe vinaweza kusababisha kuziba au kusinyaa kwa mrija wa mkojo ni pamoja na kuwa na historia ya kuugua magonjwa ya zinaa. Kama unaugua magonjwa ya zinaa mara kwa mara, unakuwa na possibility kubwa sana ya kuugua hii mirija ya mkojo. Lakini pia kuna kuwahi kuwekewa mipira ya mkojo au vifaa vya namna hiyo. Kama ushawahi kuwekewa mirija ya mkojo, una historia kwamba ushawahi kupata tatizo ukawekewa mirija ya kusaidia kukojoa, inakuwa rahisi sana ile mirija ya mkojo kusinyaa na kupata uvimbe. Then kuna kuvimba kwa tezi dume pia kunasababisha pia tezi dume ambayo inaitwa BPH kwa kitaalamu. Alafu pia kuna kuwa na historia ya kuumia au kupata majeraha maeneo ya kinena. Hapa juu, yaani kinena liko juu ya kibofu. Hii sehemu hapa, kama sehemu kwa mwanaume kwa sehemu ya pumbu ile, alafu kwa juu kuna sehemu iko wazi pale. Ikiwa chote ni kinena kile. So kama ushawahi kupata maumivu makali au kupata ajali au majeraha katika sehemu hiyo, inasababisha sana mirija ya mkojo kuziba au kuvimba. Sasa watu wanaoendesha baskeli, kama unapata ajali wakati unaendesha baskeli, kitu inakuwa rahisi sana kupata ugonjwa namna hiyo. Lakini pia kuna maambukizi ya mara kwa mara ya mrija wa mkojo, vichocho na vitu vingine, yale yanakuwa maambukizi ambayo yanatokea moja kwa moja huko. Lakini ni nadra sana kwa tatizo hili kutokea kwa wanawake. Kwa hiyo most of the times ya matatizo yanatokea sana kwa wanaume, na ni nadra pia kutokea kwa watoto waliozaliwa, yani kwa mtoto ambaye amezaliwa tu, mtoto mdogo inakuwa ngumu sana. Sasa kuna dalili nyingi sana zinazoonyesha kwamba wewe aidha mirija yako imesinyaa au imeziba ile mirija ya mikojo. Dalili za kwanza kabisa ni kutoa shahawa zilizochanganyika na damu. Wewe umetoka kushiriki tendo na unapiga bao alafu shahawa inatoka lakini imechanganyika na damu, unajua kuna possibility kubwa mirija yako haiko sawa. Umeona? Au unakojoa mkojo mweusi na au uliochanganyika na damu, pia hiyo ni kiashiria kwamba mirija yako haiko sawa. Hapo kuna kupungua kwa kiasi cha mkojo kinachotolewa. Unaona ulikuwa unakojoa mkojo mwingi safi, lakini baadaye unaona kiasi kinapungua, unakojoa mkojo kidogo tu, yani hatakuwa na uwezo wa kutoa mkojo mwingi. Maana hizo mirija yako imesinyaa au imeziba. Kwa hiyo kunakuwa na nafasi ndogo sana kwa ajili ya kutoa mkojo. Kuna kiashiria kingine pia kukojoa kwa shida ambacho kinaendana na hicho. Kwa hiyo unakuwa unakojoa lakini kwa tabu sana. Umeona? Na pia unakuwa unatoa uchafu katika mirija ile. Alafu pia kuna kukojoa mara kwa mara, kwa sababu unakuwa unakojoa kwa kidogo, kwa mara kwa mara unakuwa unajisikia kwenda kukojoa haja. Ukiona kitu kama hicho ujue inawezekana kuna possibility kubwa mirija yako imesinyaa au imeziba. Lakini pia kuna kushindwa kumaliza mkojo wote. Ndio hiyo inatokana na mtu anaenda mara kwa mara, kwa sababu unaenda kukojoa afu unashindwa kumaliza kukojoa, kwa sababu kuna muda unashindwa kupush. Unajua mkojo unavyokuwa mwingi, unapush unapush, baadaye unakuwa kama una force hivi ili utoke. Sasa unakuwa ukifanya vile hautoki kabisa. Alafu kuna kushindwa kuhimili kutoka kwa mkojo. Umeona? Yaani unaweza mkojo ukajitokea wenyewe tu au ukajikojolea, kwa sababu muda ambao unahitaji kukojoa unashindwa kwa sababu ya maumivu. Alafu pia kuna maumivu ya kukojoa na kuna maumivu ya chini ya tumbo ambayo hiyo sehemu ya kinena, hiyo sehemu ya kinena.
Alafu kuna mtiririko dhaifu wa mkojo ambao mnadhani mnaelewa tayari, nishasema inatoka kidogo sana. Umeona? Alafu pia mkojo ule unapotoka kwa kawaida, mfano kama mwanaume unapokojoa mkojo ndio utoke mmoja. Sasa unakuta mkojo unatoka ovyo, hautoki kwa, yaani unatoka kutawanyika, hautoki kwa straight. Alafu kuna kuvimba uume. Mtu mwenye dalili pia kuvimba uume, ujue kuna tatizo la aidha kusinyaa kwa misuli na vitu kama hivyo. Sasa kuna uchunguzi mwingi madaktari wamefanya kuhusu hili swala, na wakafanya uchunguzi wa mwili pia, inakuwaje mtu anapokojoa ama nisema anapokojoa. Umeona, ambao uchunguzi wa mwili wanapofanya pale, kwa mfano wanapofanyia uchunguzi wa mwili katika awamu ya awali ili kujua nini tatizo, vitu kama hivyo, wanaangalia kikubwa kwanza kupungua kwa mkojo, mkondo wa mkojo, mkondo wako wa mkojo umepungua kiasi gani. Alafu wanaangalia uchafu unaotoka kwenye mirija ya mkojo ukoje. Umeona? Pia wanachunguza kwa kuangalia kibofu kilichojaa au kuvimba. Maana kibofu kikana mkojo pia muda mrefu kinavimba. Kama ushakubana mkojo sana unasikia maumivu sana kwenye kinena hapa, kwenye juu ya kibofu hapa panauma sana. Sasa kinakuwa kinajaa au kinavimba. Umeona? Lakini pia ukiugua hili swala unakuwa unatoka sana mitoki. Kwa wanaangalia mitoki ile imetokea maeneo gani. Kama mitoki imetokea maeneo ya kinena, maana yake una dalili kubwa sana ya kuwa na hili tatizo la kusinyaa kwa mirija ile ya mkojo. Umeona? Lakini pia kuna tezi dume iliyovimba au yenye maumivu, wanaiangalia, wanajua, wanakuwa wanaelewa kuhusu hili tatizo. Pia wanaangalia ishara ya uume kuvimba kama nilivyoelezea kwenye dalili kwa. Sasa kuna vipimo vingi. Kati ya vipimo vinavyochukuliwa katika kutibu hili swala, kuna kipimo kwa ajili ya kuchunguza mrija na kibofu cha mkojo. Kipimo kinaitwa cystoscopy. Wanapofanya cystoscopy ile, wanakuwa wanachunguza mrija pamoja na kibofu cha mkojo wako, usalama wake, hali yake ikoje kwa muda huo unaosikia maumivu au tatizo linapokuingilia. Pia wanaangalia kiasi cha mkojo kinachobaki. Sasa hiki sio kinachotoka, kinachobaki kwenye kibofu. Yaani ukishakojoa ile kiasi gani kinabaki ndani. Hiki kipimo kinaitwa post void residual, PVR. Hizi post void residual volume ndio ile kiasi cha mkojo unaobaki ndani baada ya kukojoa wewe. Umeona? Pia wanaangalia, wanapiga x-ray, wanapima x-ray, wanapiga x-ray katika kuangalia mrija ya mikojo ile. Kwa kitaalamu wanaitwa retrograde urethrogram. Retrograde urethrogram. Wanakuwa wanapiga nani x-ray kwenye uume wako kwa ajili ya kuangalia ule mrija especially. Alafu kuna vipimo vya kawaida vya magonjwa ya zinaa pia wanachukua vitu kama hivyo kwa ajili ya kujua kwamba huyu mtu ana tatizo gani. Umeona? Sasa kuna njia za matibabu katika kupima, katika kufanya, katika kufanya kutibu hili swala kuna tibiwa katika aina nyingi sana. Lakini ile njia ya kwanza kabisa nilikwambia inaitwa cystoscopy, ambao wanafanya uchunguzi, kipimo ambacho kinachunguza mrija ule wa mrija na kibofu cha mkojo, kile kipimo cystoscopy. Katika ule muda ule wa kufanya cystoscopy pia inaweza kuwa kati ya njia mojawapo ya tiba, kwa sababu wanapofanya cystoscopy kitu kikubwa wanachofanya wanatanua mirija ile. Umeona, wanatanua mrija wako ambao unapitisha mkojo ili kujua tatizo liko wapi. Wengine wakishatanua tu, kitendo cha kutanua mirija tu wanagundua imekaa nani, hali yake inarudi salama, kwa wanagundua kwamba ilikuwa imesinyaa. Sasa hiyo ni depend ukubwa au udogo wa tatizo. Kwa hiyo wakifanya kitu wakaona mkojo wako unatoka kama kawaida, maumivu yamepungua, maana unakuwa umetibiwa katika stage hiyo. Lakini wanaweza wakafanya katika kufanya uchunguzi, wanapotanua ule mrija wakagundua bado hakuna kitu chochote kinachotokea, yani bado una feel the same way, wanakufanyia upasuaji. Kuna upasuaji mdogo awali, mfano wakigundua kama kuna sehemu ina uvimbe, wakati wanatanua vile wakigundua kuna sehemu ina uvimbe, unafanyiwa upasuaji wa awali, wanatoa lile kovu sehemu ya uvimbe wako. Umeona? Lakini pia kuna upasuaji mkubwa sasa. Wakigundua hii upasuaji mdogo hausaidii, kwa sababu kuna watu na upasuaji mdogo unafanyika, lakini baadaye inarudi, watu wanawekewa kifaa maalum cha kuzibua au kutanua mirija, wanawekewa kifaa maalum sasa kwa ajili ya kuzibua au kutanua mirija, kuhakikisha mirija muda wote upo open. Unaona, kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini kama tatizo ni kubwa zaidi, kuna upasuaji wa wazi wa eneo husika unaweza kufanyika kwa ajili ya kuondoa ile kovu.
Umeona, au kuiondoa ile sehemu ambayo inafanya ile sehemu inayoziba, kwa sababu mrija unaweza ukaziba, kumbe ile sehemu imeungana kabisa. Kwa hiyo wanaondoa kale ka sehemu kalikoziba, kisha wanakarabati ile sehemu kwa ajili ya kukaa sawa. Umeona? Kwa na kwa ufupi, katika kufanya hizi tiba huwa zinasaidia sana kibofu kutoa, yani kukaa katika hali sawa na mirija huwa inasaidia sana. Lakini ifahamike kuwa kwamba mpaka sasa hakuna dawa ya tatizo hili, yani hakuna dawa rasmi ya hili tatizo. Kwa hiyo njia sahihi ni upasuaji tu, na nyingine zilizoelezwa hapo juu kama nilizokuelezea zinatumika, lakini njia kubwa zaidi inayotumika ni upasuaji, ambayo katika matarajio makubwa katika kufanya upasuaji, watu wengi, asilimia kubwa ya watu wanaofanya upasuaji huo wanapona na wanaendelea maisha yao kama kawaida. Inakuwa sio hatarishi, sio haina upasuaji ambao unaweza kumhatarisha mtu kwenye maisha yake kwa ujumla. Hata hivyo, wakati mwingine mgonjwa anaweza kuhitaji matibabu ya mara kwa mara ili kuondoa sehemu ya kovu iliyopo katika mrija wa mkojo. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa na ni matibabu yake na matarajio makubwa yanaweza kufanyika kwa mtindo huo, lakini kuna madhara pia kwenye tatizo hili. Umeona? Kwa hiyo tatizo hili likitokea, kwanza litakuwa litibiwa haraka sana, kwa sababu likiachwa hili mrija unaweza ukaziba kabisa, yaani unaziba kabisa, njia ile inaziba kabisa, kwa mkojo unajaa katika kibofu, hali ambayo pamoja na kuleta maumivu makali kwa mgonjwa inaweza pia kusababisha figo kushindwa kufanya kazi, kwa kitendo kinaitwa ARF kitaalamu. Kwa figo linashindwa kufanya kazi kwa sababu mkojo unajaa kupita kasi kwenye kibofu na unashindwa kutoka nje. Kwa hii ndio madhara makubwa ambayo yanaweza kusababishwa na hili tatizo. Madhara mengine madogo madogo tu. Kwa kikubwa ni muhimu sana kujikinga na magonjwa ya zinaa kwa kufanya ngono salama au kuacha kabisa kufanya ngono zembe. Umeona, na pia inabidi kuwa makini sana na kazi ambazo unazifanya ambazo zinaweza kusababishia au kusababishia ni maumivu au ajali zinazoweza kutokea karibu sehemu ya kinena. Ni hayo tu. Kwa hiyo kwa njia hiyo ya nanili ya matibabu kama nilivyosema, mtu anaweza kutibu hili swala, na ni tatizo okay, ni tatizo kubwa lilikuwa limefika kwenye stage kubwa, lakini kwa stage za awali unaweza ukatibiwa na kupona kabisa. Asanteni kwa kunisikiliza. Please naomba msisahau ku like, kushare na kucomment. Asanteni sana.